Sare ya 0-0 ya Yanga dhidi ya Tanzania Prisons imekuwa ni faida kwa Tanzania Prisons kwa sababu Tanzania Prisons waliingia kama underdog katika mchezo huo, lakini pia wanawania kujitetea kutoshuka daraja, ambapo kwa msimu huu hali imekuwa mbaya sana. Baada ya sare ya bila bila, tumepata nafasi ya kuzungumza na muasisi wa Pira Gwaride na oza wao Benjamin Asukile. Anadhani nini kimesababisha wenyewe wapate matokeo chanya na kumdhibiti Fiston Kalala Mayele asiteteme leo?
Benjamin Asukile, kwanza hongera kwa mchezo.
Bora shukuru.
Okay, mchezo ulikuwaje kwa dakika zote 90? Nakumbuka wakati wa press ulizungumza Mayele ni nani hatofunga.
Nafikiri umekumbuka, bora umeniuliza hilo swali. Ni mchezaji kama wachezaji wengine na anapambana kama wachezaji wengine, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nilikwambia tuna mabeki wapo pale na naona umeona kazi yao waliokuwa wanaifanya. Kwa nafikiri jibu umeliona mwenyewe kabla sijakujibu.
Kwamba ni wa kawaida au sio wa kawaida?
Ni mchezaji kama wachezaji wengine, kama vile wachezaji wetu walivyo na ndio jinsi ilivyo alivyo yeye, kwa sababu yeye hatumii miguu mitatu, yeye anatumia miguu miwili na kichwa kimoja kama sisi vile tu, na yeye ni binadamu kama sisi.
Mimi zungumzia bato lako na Juma Shabani. Tulikuwa tunaona Juma akisogea na wewe humo.
Ndio mpira. Ni maelekezo ya mwalimu nini ukafanya. Unajua mpira saizi mwalimu anakuelekeza kafanye nini uwanjani, sio kafanye kile unachokitaka wewe.
Prison mnapambana msishuke daraja, lakini tunaona yuko pale juu yenu Ruvu na leo mmemfanikiwa kumtoa Ruvu, mnapanda juu. Lakini malengo yenu katika mechi nadhani yalikuwa ni kupata alama tatu. Malengo ya leo ya kutoka sare mmeyachukulia kwa namna gani ama mmeyapokeaje?
Ni matokeo ya mpira yalivyotokea, kwa sababu hata tungeshinda yalikuwa matokeo, angeshinda wao yalikuwa na bado ni matokeo vile vile, kwa sababu matokeo uwanjani lazima atokee yoyote yale, haijalishi mmefungwa, mmeshinda au mmedraw. Kwa hiyo unatakiwa ukipokea kile unachopewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndicho alichokupa.
Mmekuwa mkikutana na Yanga kunakuwa na mchezo wa aina yake. Wachezaji wamebadilika, wamekuja wachezaji hawa wa leo. Watu walikuwaje leo kwa Prison na Young Africa?
Bato lilikuwa la kawaida tu, ni vile vile. Ni vile vile, bato lilikuwa la kawaida tu.
Benjamin, mara ya mwisho kucheza na Yanga mkapata matokeo chanya, msema mmecheza pira gwaride. Leo umecheza pira gani?
Leo si unajua damu damu kidogo ilikuwepo, pila gwaride lile lile linaendelea, wala haliwezi kuja kubadilika kwa sababu ni timu ya jeshi bwana.
Benjamin, labda mashabiki zako wategemee nini? Kuna mchezo unaofuata dhidi ya watani wa Yanga, Simba Sport.
Bado siongele swala la Simba kati tuna mechi nyingi bado hapa chini. Kwa siwezi kwanza kuongelea mechi ya Simba kabla ya mechi zingine hatujacheza.
Lakini mtakutana nao Simba.
Muda wa Simba bado. Siwezi kuongelea hilo.
Kwa ambavyo waliwapiga Ruvu Shooting. Unaona labda inaweza ikatokea kwenu?
Siwezi kuongelea swala la Simba saizi wakati bado tuna mechi nyingi kabla hatujakutana na Simba. Kwa siwezi kuongelea swala la Simba saizi.
Benja, msimu huu timu nyingi zinapambania kutoshuka daraja. Yaani ni zaidi ya timu 10 ambazo zinapambania kutoshuka daraja. Unajua vizuri. Kwa mtazamo wako unadhani ni ligi imekuwa bora, ushindani umekuwa bora zaidi au timu zimekuwa dhaifu msimu?
Ni ushindani umeongezeka kidogo. Ushindani umeongezeka, ligi ni ngumu. Sio ligi nyepesi. Ligi ni ngumu, ushindani umeongezeka, ndio maana unaona timu zinapambana kuondoka huku, kwa sababu mpaka saizi, mpaka yuko nafasi ya 5 ya 4 bado hana uhakika kamili mpaka yule nafasi ya mwisho. Wenye uhakika labda upigie hesabu labda Simba, Yanga ndio wenye uhakika wa kubaki ligi, lakini wengine wote huko bado wanazidi kustruggle kuweza kuondoka huko chini.
Ule msemo wa ligi ni dhaifu, labda nyinyi wachezaji mnaupokeaje?
Sisi hatupoki kwa ligi ni dhaifu. Sisi tunaona ligi imeongezeka ubora kutokana na udhamini mkubwa ambao wanaofanyia Azam. Kwa hiyo ligi inaongezeka inakuwa na ugumu wake sasa.